Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia taufik kuweza kufika kwenye darasa hili la asili ambalo kwamba kwa tarehe kama ya leo lilikuwa likiongozwa na likiendeshwa na mzee wetu Al-Imamu Rahil Al-Allama Al-Habib Muhammad bin Said Al Beidh takriban kwa miaka 50 bila kukosa, na bado zile athari zake zaendelea, na walioko nyuma yake wajaribu kuzifuata zile athar, asa Mwenyezi Mungu akatupa baraka zao, akatupatia baraka ya sehemu kama hizi ambao kwamba zimekanyagwa na watu wengi watukufu kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulipofika mwezi wa Ramadhani aliwaambia masahaba zake, atakum shahru Ramadhan shahrun mubarakun, umewafikia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka, mwezi wenye kubarikiwa. Hakuna mwezi wenye baraka kama mwezi wa Ramadhani. Sababu uwe na baraka kwa ajili watu katika mwezi wa Ramadhani huwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko miezi mingine, na hili liko wazi. Ikifika mwezi wa Ramadhani utamuona asiyesoma Qur'ani husoma Qur'ani, utamuona ambaye kwamba alikuwa haswali kwa jamaa huswali kwa jamaa, utamuona ambaye kwamba alikuwa hatoi sadaka hutoa sadaka, utamuona mtu ambaye kwamba hafanyi ihsani katika mwezi wa Ramadhani yuwafanya ihsani kwa yale mema ambayo kwamba sisi twayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutufungulia baraka zake za mbinguni na ardhini. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa moja ambayo kwamba ameisifu huu mwezi wa Ramadhani, amesifu kwa sifa shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min, ni mwezi ambao kwamba wazidishwa katika mwezi huu riziki ya mu'min. Sababu izidishwe kwa ajili mu'min katika mwezi wa Ramadhani yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Mwenyezi Mungu asema lau kama watu wa miji, watu wa vitongoji wamemwogopa Mwenyezi Mungu na wakaamini kwa kule kumwogopa kwao Mwenyezi Mungu na kumwamini kwao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu angaliwafungulia baraka minas samai wal ardhi. Mwenyezi Mungu hakuambia ngaliwateremshia mvua, la, Mwenyezi Mungu amewaambia ni tungaliwateremshia baraka, tungaliwafungulia baraka. Ametaja jina la baraka kwa ajili lau kama utakuwa na iman, lau kama utakuwa na takwa ndani ya moyo wetu, basi tukumbuke Mwenyezi Mungu atatupa baraka, hatupi mvua. Sisi hatuna mvua, lakini tukipata mvua huwa ni mafuriko. Kwa ajili si baraka ambayo kwamba yateremka, ni mvua. Na Mwenyezi Mungu atuambia kuwa lau kama tutakuwa na takwa kweli kweli, basi Mwenyezi Mungu angalituteremshia baraka kutoka kwenye mbingu na ardhi. Na baraka iko, na baraka yapatikana katika vitu kadhaa vinao baraka. Mwezi wa Ramadhani unao baraka, msikiti unao baraka, Makka na Madina ino baraka, Qur'ani ino baraka, mambo mazuri ino baraka, watu wazuri wenao baraka.
Kuna mtu nafsi ya mtu mwenyewe yuko na baraka, na kuna mtu nafsi ya mtu mwenyewe hana baraka. Na mtu hupata baraka kwa wakati ameshikana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amejiweka mbali na maasia na makatazo alomkataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pige mfano tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna mtu mwenye baraka kama Mtume Muhammad. Kitu chake chochote Mtume akikifanya alikuwa ndani yake kuna baraka, na watu alikuwa wakihisi baraka kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama kwenye vita Ghazwati Badri, yuwapanga safu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akapita kwenye safu akamuona sahaba mmoja kidogo ametoka kwenye safu, alikuwa akiitwa Sawad bin Ghazia, ametoka kidogo kwenye sahafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga kwenye tumbo, akampiga kwenye tumbo, akamwambia istawi ya Sawad, lingana Sawad, kaa sawa Sawad. Sawad akamwambia aujatani ya Rasulullah, umeniumiza tumbo, umenipiga wewe, umeniumiza. Umwambia Mtume. Masahaba wote wakashtuka, huyu humwambia Mtume hivi, na Mtume hakumpiga, amempiga kiani, kama kumweka sawa tu. Akamwambia aujatani ya Rasulullah, umeniumiza Rasulullah, sasa auqidni, nipa nafasi nichukue kisasi, umeniumiza, lazima nichukue kisasi. Masahaba wote ushtuka, Sawad atakumchukulia kisasi Mtume, sisi tuko tayari tufe kwa ajili ya Mtume, wewe waambia Mtume nataka kisasi. Naam, Rasulullah muuliza, akamwambia auqidni, nipa nichukue kisasi. Akamwambia hai nipija. Akamwambia Rasulullah, uliponipija tumbo langu liko wazi, wewe umevaa nguo, sitopata kukupiga vizuri, fungua nguo yako nilione tumbo nikupige kwenye tumbo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakukunda uso, hadha huwa rasul, huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainua nguo yake, alipoinua Sayyidina Sawad akaliangukia tumbo, akawa hulibusu lile tumbo, hulishumu lile tumbo la Mtume, na huku machozi yamtoka, mimi nabusu tumbo la Mtume. Mtume akashangaa alipomaliza, mahamalaka ala hadha ya Sawad, lilokufanya ufanye hivi nini ewe Sawad? Mbona wafanya hivi? Akaambia Sawad akaambia Mtume, sisi tuko kwenye vita, na wajua kwenye vita tutaweza tukafa kwenye vita, tukauliwa kwenye vita. Nimependa iwe kitu cha mwisho ambacho kwamba chagusa mwili wangu katika dunia ni mwili wako ya Rasulullah. Sallu ala alhabib. Ataka baraka ya mwili wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wala Mtume hakumkataza, wala Mtume hakumwambia haifai, wala Mtume hakumwambia ni shirki, bali Mtume alimuacha. Siku moja Mtume yuko msikitini, akitoka mida amuona mwanamke amekuja amechukua nguo mzuri, akamwambia Rasulullah, hii nguo niliyoichukua nimeishona mimi mwenyewe kwa mkono wangu, mimi mwenyewe nimeishona kwa mkono wangu, na nilipoishona nia yangu nataka nikupe wewe ya Rasulullah. Na nguo ilikuwa mzuri. Mtume alipoiona akawa ina haja nao aipenda, Mtume akaichukua akaivaa. Alipoivaa akenda masafa kidogo, mida akaja mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, nguo ulioivaa mzuri hii mimi naitaka, mimi naitaka nguo ulovaa. Masahaba wakamwambia ule sahaba, vipi wewe bwana, Mtume mwanzo kuletwa nguo, nguo mzuri, nguo imeshonwa kwa ajili ya Mtume, wewe umemwambia Mtume naitaka? Akamwambia naam, naitaka. Mtume akawa nguo ameivaa, hawezi kuivua barabarani. Mtume akatoka na nguo ile akaenda nayo mpaka nyumbani kwake. Ilipofika nyumbani kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaivua, akaifunga vizuri, akawapa masahaba, akamwambia yule mtu alotaka hii nguo endeni mukampelekee. Sallu ala alhabib. Nguo mpya, sio sisi nguo zetu mpaka zikatike. Hii imekatika, sio? Imekatika, basi peleka sadaka hii. Hii sadaka imekatika katika. Hii hainitoshi tena, hii hainitoshi, haipeleka sadaka. La, ukitoa toa na wewe kile kitu unaohamu nacho. Akapelekewa ule mtu. Ule mtu alipopelekewa akalia, Machozi akamtoka, akaambia masahaba, akaambia wewe bwana umechukua nguo ya mtume mzuri. Akaambia wallahi nimechukua nguo hii sio kwa nataka kuivaa nguo hii, wala sio kwa nimeiona ni mzuri nikatamani uzuri wake, la, hii nguo nimeichukua nataka niweke, siku nikifa nizikiwe nguo kama hii. Nataka nizikiwe nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baraka. Wataghadda bisai alfun jiyaun watarawa bilmai alfun dhimau. Kwa baraka ya Mtume watu 1000 walikula chakula kwenye pishi moja, na watu 1000 walimalizika kiu kwa chombo kimoja, glasi moja ilinywisha watu 1000, na chakula kibaba kimoja kililisha watu 1000. Hii ndiyo baraka. Na watu hasa masahaba walijua baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ule Urwa bin Mas'ud alipotumwa kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume, aliporudi kwa masahaba yake kwa hadithi iliyokuwa sahihi, akaambia watu wake, wallahi mimi nimetembelea Kisra, nimetembelea Kaisara, nimewatembelea wafalme tofauti, lakini mara aitu ahadan yuadhimu ahadan katadhimi ashabi Muhammadin Muhammada, sikumuona mtu yoyote humtukuza mtu yoyote kama watu wa Nabii Muhammad kumtukuza mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma intanakhama nukhama illa wakaa fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa badanahu. Wallahi mtumi hakutema kohozi ila ile kohozi alikolikiingia katika mkono wa masahaba, kisha wale masahaba wakijipaka katika mwili wao. Na mtumi hakutawadha ila watu yabtadiruna ala udhuihi, wakiwa kila mmoja akishindana kwenda kuufuatia udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni baraka ambayo kwamba ilikuweko na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hutufundisha kama yeye alivyokuwa na baraka, na binadamu na Muislamu yoyote enao baraka, muhimu ashike yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo ayaache. Hata Mtume kana yab'athu ila almatahir fayu'ta bilma'i wa yashrabu yarju barakata aidi almuslimin. Mtume alikuwa siku nyingine akituma watu akaambia, haya endeni birikani. Zamani misikiti alikuwa ina mabirika, siku hizi hakuna tena, tumeambiwa kuna maradhi, siweke birika. Lakini zamani misikiti yote alikuwa ina mabirika. Mabirika kama yale Mtume alikuwa akituma watu akaambia, endeni kwenye birika fulani munichukulie maji. Kisha yale maji ya birika Mtume sallallahu alaihi wasallam akanwa, ataraji baraka ya mikono ya Waislamu. Hata masahaba kina Sayyidatuna Aisha, kukiwa mtu kulikuwa ni mgonjwa, dawa yao alikuwa wakituma maji kwenye birika, endeni msikitini nchukulieni maji. Ule mgonjwa akija hupatiwa yale maji kwa baraka ya Waislamu walotawadha kwenye maji yale, Mwenyezi Mungu humpa shifaa yule mgonjwa. Wata shifaa iliyopatikana kwenye nyele za Mtume. Mtume kisa maarufu, alipokwenda haji alinyoa nyele zake, akazigawanya nyele zake, zingine zikabakia kwa kina Anas. Saidina Anas asema nyele kama zile alikuwa tukiziweka, mtu akiwa mgonjwa yoyote, mtu kama mathalan Madina amekuwa mgonjwa, huja na maji mpaka nyumbani kwao, kisha yale maji huchukuliwa zile nyele zikatiwa kwenye maji zikatolewa, kisha kaambiwa haye, endeni mukampatie yule mgonjwa. Nafsi ya kunywa maji kama yale hupona ule mgonjwa kwa baraka ya nyele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo akasema la antakuna indi sha'ratun khairun min ad-dunya wa ma fiha, mimi niwe na unyele mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Lakini ulimwengu tuliokuwa nao sasa, tumekuwa hatuna baraka, hakuna baraka.
Makazi mingi, mishahara mingi, mambo ni mingi, wenyewe kwambia dili ni nyingi, lakini zote zapita habaan manthura, hazina baraka. Mtu pangine hupata mshahara laki wa mishahara, lakini akishtuka nyumbani kwake hakuna chakula, kwa ajili baraka imeondoka. Sababu gani kuondoka baraka? Sababu ni nyingi za kuondoka baraka. Katika jumla ya sababu ya kuondoka baraka ni maasia. Maasia yamekuwa mingi sana mpaka baraka imetuondokea katika makazi yetu na katika majumba yetu. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal maasi tuzilu ni'am. Waliokuambia ukiwa kwenye maasia basi ukiwa idha kunta fi ni'matin, ukiwa uko kwenye neema, far'aha, ihifadhi ile neema alokupatia Mwenyezi Mungu, fa innal maasi tuzilu ni'am, maasia huondosha neema. Leo neema imetuondokea kwa ajili maasia yamekuwa mingi, hakuna neema. Zamani watu 20 30 alikuwa wakila kwenye nyumba moja. Kifika Ramadhani, babu, watoto, wajukuu wote hula kwenye nyumba moja, na chakula kikapikwa na kikatosha na kikabakia. Kwa ajili ya nini? Kulikuwa na baraka. Siku hizi kabla hujaoa huambiwa kwanza tafuta nyumba yako bwana wewe. Huu si ulimwengu watu kukaa pamoja. Kisha Ramadhani wale wenye imani, panga Jumapili moja tuje tule pamoja. Mtu mwambia mtoto wake, baba umwambia mtoto, mtoto umwambia babake, panga Jumapili moja tuje tule pamoja. Maanake ukija kila siku chakula hakitoshi. Kwa ajili ya nini? Baraka imeondoka, neema imeondoka, maasia yamekuwa mingi, madhambi yamekuwa mingi. Mtume asema innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu. Mtu aweza kukoseshwa riziki kwa ajili kuna dhambi dogo alifanya. Ukafanya dhambi wewe, ile dhambi ikawa ni sababu yako wewe kukoseshwa riziki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sababu moja mtu kukoseshwa baraka katika riziki yake, pengine riziki we nayo lakini haina baraka kwa lile dhambi unalofanya. Pengine urongo tunausema kila siku ni sababu mimi na wewe tukose baraka katika riziki yetu. Sababu ya kukosa baraka ni alghishu walkhida'u, kughushi na kuhadaa. Siku hizi biashara zetu hazendi mpaka tughushi, mpaka tuhadae. Mtume asema alhalifu manfaqatun lissil'a mamhaqatun lilbaraka, kule kuwapa urongo urongo. Manake sisi mambo yetu yote mpaka tuwape wallahi wallahi. Kwa hivyo ile alyaminu alkadhiba, yamini la urongo ni sababu wewe ya ile biashara yako kutokwenda na Mwenyezi Mungu kukuondoshea baraka yake katika makazi yako. Ukiona makazi hayana baraka ujue urongo ni mwingi. Na siku hizi watu sema urongo hata hawajali. Pangine utasema urongo wewe wajua kuwa ni urongo, lakini wataniseme tu kwa ajili biashara yangu ende. Hiki kitu bei gani? Hiki kitu ni 700, kumbe ni 500. Na wewe wajua kwa 500. Nipunguzie, atakupunguzia mpaka ufike 500. Biashara. Lakini watu wa tasawuf hawataki hayo. Watu wa tasawuf kwambia iwe vile vile, namna ni ile ile, utakavyosema kauli isibadilike, ni 500 ni 500, ni 700 ni 700. Lakini sisi biashara zetu kwanza mpaka tutakuuliza urongo. Japokuwa katika ahkamu alfiqhiyya ni biashara masikizano, albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama lam yubrak lahuma fi bai'ihima. Wale wenye kuuziana watu wawili kwa khiari, ma lam yatafarraqa, bei ni masikizano, ngapi ngapi mpaka musikizane. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wa bei kama wale wakasikizana vizuri, wasiseme urongo, Wakaweka mambo wazi, kukawa hakuna ghushi ndani yake, hakuna kudanganya ndani yake. Penye matatizo ukamuonesha haya ni matatizo, penye sawa ukamuonesha haya ni sawa. Mtume asema man ghashana falaisa minna, mwenye kutughushi sisi si katika sisi. Basi Mwenyezi Mungu huatilia baraka katika ile bei yenu. Mwenye kununua hupata baraka na mwenye kuuza hupata baraka, lakini kwa sharti usiseme urongo na kila kilioko ndani uliseme kweli. Hii kweli ni mzuri, lakini kidogo ina matatizo kitu fulani. Nani mwenye kufanya biashara hizo? Mzuri sana, lakini ina matatizo kidogo ya kitu fulani. Lakini ukiwa utasema urongo na ufiche yale ya uhakika, basi lam yubarak lahuma fi bai'ihima, hubarikiwi wewe mwenye kuuza wala yule mwenye kununua, wote wawili hawabarikiwi. Wewe utapata ukorofi katika bei na mwenye kununua atapata ukorofi katika kununua. Leo bei zetu ni namna hii, ni kudanganyana, ni kusema urongo kwanza, mpaka kutumia urongo, mpaka kutumia kudanganyana, mpaka kutumiwe ghushi, kughushi. Ndio ikawa Mwenyezi Mungu hatupi baraka katika maisha yetu, hatupi baraka katika mambo yetu, hatupi baraka katika majumba yetu, hatupi baraka katika watoto wetu. Siku hizi hata ilmu ya kudanganya, maal asaf. Tuna watu wana mashahada kumbe hawakusoma, si dini si dunia. Dini twashuhudia kila siku na dunia kadhalika. Mtu uko tayari ende apate shahada, lakini shahada ya urongo. Wewe wajua wazimi mimi sikusoma, lakini niwe shahada. Shahada ile nifanye nini? Shahada nitapatia kazi. Wewe wala kazi kwa shahada ya urongo, utabarikiwa wapi wewe? Baraka imeondoka. Na katika kitu chenye kuondosha baraka ni arriba. Riba, utaiona riba ni mafanikio mazuri, lakini hakuna kitu chenye kuondosha baraka kama riba. Kila mwenye kuamiliana na riba mwisho wake hufukarika. Hiyo ni wazi, na ushahidi ni Qur'ani, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam huifuta baraka riba na sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huinua sadaka, huitilia baraka sadaka. Ni kinyume kibinadamu. Binadamu huona riba mimi ni kupata, sadaka mimi ni kukosa, manake natoa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu mipangilio yake ni kinyume. Riba pamoja na kuwa wapata, lakini ni hasara waipata, kwa ajili kile unachokipata Mwenyezi Mungu hukufutia baraka. Yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu huifuta baraka kabisa riba. Utaona umepata lakini umekosa. Wayurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu ukitoa hukupa. Leo lakini tumekuwa sisi muamala wetu wote uko ndani ya riba, na twatolewa mafatwa kadha wa kadhaa ya kuhalalishiwa riba. Sayati ala nasi zamanun man lam yakul riba yusibhu ghubaruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zitakuja zama kwa watu, mtu asokula riba lakini vumbi la riba litampata. Ndo zama zetu hizi tunazoishi, wakati wetu huu tunaoishi, mtu asokula riba lakini kuna vumbi la riba huwezi kulikosa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mariba. Na siku hizi kumeenea, kumeingia hizo kamari, hata usiulize. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Khamri na maisir. Maisiri nini? Maisiri ni kamari. Siku hizi kumeingia ni michezo yachezwa sana, betting wenyewe wanaziita, cheza watoto kwa watu wazima. Siku hizi ndio imekuwa ni kazi kubwa, hata watu wameacha kazi, haswa mabarobaro, imekuwa kazi yao ni hizo, hupata pesa za haraka, lakini si pesa, hupata ukorofi wa haraka. Kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu amekataza kwa ajili ni kamari. Kamari ni nini? Kamari ni kullu amaliyatin yakunu almushariku fiha rabihan au khasiran.
Ukitaka kujua kamari, taarifa fupi ya ulamai ni hii: ni kila kazi, ni kila jambo utakalolifanya ambalo kwamba jambo kama lile wewe utakaoshiriki ndani yake, mmoja katika mawili, utafaulu au utafeli. Itwe jina itakaloitwa, manake majina hubadilika, majina hubadilishwa, lakini ni kila amali, kila jambo ambalo kwamba utalifanya, ukilifanya watoa kitu, kile kitu ima kitarudi zaidi au utakikosa kabisa. Yote mawili ni riba. Kikirudi zaidi umefanya riba, ukikosa kabisa umefanya riba. Mimi hapa natuma shilingi ngapi? Siku hizi kuna masala mechi boli hizi, timu gani itafunga na gani itafunga. Wengine huingia katika sehemu sijui 10 20, kwamba nikikosa huku nitapata huku. Sheitani atuchezea. Si utajiri, si utajiri, bali ni ufukara, wewe huufahamu. Utume shilingi 50, utume shilingi 100, utume shilingi 200, ile nafsi ya kutuma ushaingia kwenye kamari. Ile nafsi ya kutuma, upate usipate, ukipata sasa na kile utakachokitumia chote ni madhambi. Wewe utaona umepata, wewe utaona umeendelea, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu hukutolea baraka. Na kila kitu ambacho kwamba utakifanya, mathalani zina, hakuna kitu chenye kuondosha baraka kama zina. Mtu yoyote mwenye kuzini hana baraka nyumbani kwake wala katika familia yake, na sababu ni wewe. Urongo waondosha baraka katika nyumba, katika sehemu, katika kila pahali. Khiana yaondosha baraka. Wewe utaona si chochote, nimemkhini huyu, nimemnyang'anya huyu, nimemdhulumu huyu. Dhahir umepata, lakini batin Mwenyezi Mungu amekuondoshea baraka katika lile unalolifanya. Kwa hivyo tutatekana sana tujiweke mbali na kila linaloitwa maasia, lolote kubwa au dogo. Unaweza kuona maasi ni madogo tu, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu akuondoshe baraka katika kazi yako. Na waweza kuiona twaa ni ndogo, Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika kazi yako. Mathalan tuseme vitu vyenye kuleta baraka katika maisha, kwanza ni swala. Nyumba isosaliwa haina baraka. Wacha kuwa watu wote hawasali, ikiwa kuna mtu mmoja hasali katika nyumba, nyumba ile haina baraka. Na kisa maarufu cha Nabii Isa alayhi salam alivyopita kwenye mto akachukua maji, mto mkubwa, akenda, aliporudi ule mto umekauka. Mto umekauka kabisa, akashtuka, akabidi amuulize Jibril, ya Jibril, mimi nimepita hapa, mto umejaa maji mingi, leo narudi maji yamekauka, kwa nini maji kukauka? Jibril aambia, kulipita tariku swalati mmoja, kumepita tariku swalati, mtu asoswali mmoja, akateka maji, haishi pale, ameteka maji, ile ukorofi wa kuteka maji kwake, mto mzima ukakauka. Sisi leo majumbani kwetu twawalea tariku swalati, wenye kuacha swala. Wewe waswali, mke wako haswali. Wewe na mke wako haswali, watoto wako hawaswali. Wewe no hakika mimi mtoto haswali, kisha wataka baraka katika nyumba. Hakuna baraka, bali ni ukorofi katika nyumba. Ndio utanunua magunia ya michele na nini, haitoshi kwa ajili hakuna baraka, hakuna swala. Swala ni baraka. Zakat, kutoa zaka au kutoa sadaka ni baraka. Mtu asotoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake mtu asotoa zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfuta baraka katika maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalathatun uqsimu alayhinna wa uhadithukum hadithan, mambo matatu na apa kwa Mwenyezi Mungu na mimi nitawaambia mambo kama hayo. Ma nakasa malun min sadaqati, mali hayapungui yakitolewa sadaka, yakitolewa zaka. Mali yoyote yenye kutolewa zaka hayapungui, bali mali yafanya nini? Yazidi. Leo sisi tuna mali lakini hatujui hata zile ahkamu za zaka katika mali yetu. Mtu ikifika Ramadhani hukusanya akatoa tu, Hujui umetoa ni sawa si sawa, wewe muhimu umekusanya umetoa tu. Ma nakasa malun min sadakatin wa.